Usisahau kulike, kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi istafa Adama wa Nuhan wa ala Imran ala alalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Habibina wa shafina wa maulana Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahabihi wa sallim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayidina Muhammad. Salatan tunajjina min jamii hawali wal afati wa tuqdilana biha min jamii hajati tuhurna biha min jamii sayiati turfuna biha indaka ala darajati min jamii khairati fil hayati wa ba'da al mamati ya wali alhasanati wa ya rabbal ardi was samawati ij'al min amrina farajan wa makhraja alla ahruju hada siwaka ya arhamar rahimin. Tunaendelea na makalati zetu katika chaneli yetu ya Sultan Online TV juu ya jalbul manafii wal arzaq. Leo hii tutaangalia aya za mwisho kwenye surati Tauba. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizu alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim fa in tawallaw faqul hasbi Allahu alladhi la ilaha alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Jamani, haya matatizo ya kimaisha yanatupata sisi wanadamu, hasa sisi Waislamu. Waislamu tuna neema kubwa sana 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 wallahi, na Qur'ani yote ni dawa kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama nunazzilu min alquran ma huwa shifa wa nunazzilu min alquran ma huwa shifa wa rahma. Sikuteremsha Qur'ani isipokuwa ni ponyo na ni rehma kwa waumini. Sasa aya hizi ziko mwisho wa surati Tauba juzu ya 10, mwisho kabisa kuna aya hizi zimekaa, Mungu kaziweka pale, za laqad ja'akum rasulu min anfusikum azizu alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim fa in tawallaw faqul hasbi Allahu alladhi la ilaha alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil. Wallah, Allahu akbar. Jamani, majambo makubwa haya, majambo adhimu haya, letikana kwamba watu tungeacha uvivu, wallahi tungetabahari kama samaki katika maji, wallahi tungekuwa tuna neema kama za wana wa Israeli kama tungekamata haya mambo ambayo tumeelekezwa na mashekhe, tumeelekezwa na mawali wa Mwenyezi Mungu, tumeelekezwa na wale arifina billahi. Tunge hii laqad jaakum rasulu ilikuwa yatosha tu Waislamu wote kuwa matajiri kama tungelikuwa tunaifuata hii maelekezo waliotoa wakubwa. Wamezungumza watu ambao dhul ilmu, wenye ilmu, kuwa mwenye kuisoma laqad jaakum rasulu min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim fa in tawallaw faqul hasbi Allahu alladhi la ilaha illa tawakkaltu huwa rabbul arshil. Hii mtoto mwenye shida ina gani asome mara 313 usiku, basi haja yake itakidhiwa. Na mtu ambaye ana mpenzi wake anamkorofisha katoroka, asome hii laqad jaakum rasul, basi inshallah. Kama hajarudi basi muwasiliana na wakuu wa jambo hili wa adhikari hizi wanazotoa, basi inshallah. Lakini hii inarudisha mpenzi aliyotoroka kadhalika inshallah.